Watoto wetu tukifikiri tuko nao, lakini wameshahama. Tunahitaji kunena neno ili warudi waweze kutambua wazazi wao. In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuombe sasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. I want us to pray. Inua tu mikono yako. Tumealika wengi, tukaalika watu wa maana. Master of Ceremony alikuwa pale na kukawa na lot of confusion, maana yeye hajui kufanyike namna gani, lakini Yesu wakati huo hakuwa anatambulika, alikuwa amekaa tu chini, alikuwa anakaa kama raia wa kawaida, lakini wakati kulihitajika msaada wa kiungu, Yesu akatokezea na mambo ikabadilika na suluhisho ikapatikana. Kuna hali unaweza kupitia, utafute watu wa karibu na wewe wakusaidie wafike mwisho. Mago akusaidie wafike mwisho, baba yako akusaidie afike mwisho, marelatives wakusaidie. Lakini ukiwa na Jesus, I want to assure you, kile Yesu anaweza kuleta kwa jamii ni tofauti na kile wanadamu wanaleta. Kile Yesu anaweza kurelease kwako, mtu ambaye uliingia ukiwa una amani, Yesu peke yake ndio anaweza kurelease amani. Yesu peke yake ndiye anaweza kubadilisha hiyo hali unapitia. Unaposema niko tayari, yeye naye ako tayari kunena neno, na kile atanena kwako kwa mwanadamu kinaweza kuonekana ni cha ujinga, lakini kubaliana na yeye, kuambiwa chota maji, weka kwa mtungi, chota tena, weka kwa mdomo. Hiyo ni ngumu kwa mwanadamu, lakini unapotii, hujui process ya maji kuwa divai ni kutii. Nasema process ya maji kubadilika ni kutii sauti ya Mungu. Process ya hiyo hali unapitia ni kutii sauti ya Mungu. Unataka iondoke kwako, huo uzito uondoke kwako. Una haya ya kung'ang'ana, una haya ya kutii sauti ya Mungu. Sio kama kuna mtu anaelewa. Process ya divai kupatikana ni kutii sauti ya Mungu. Biblia inasema na kile atawaambia mfanye tu hivyo. Ukitii sauti hiyo ya Mungu, mambo itabadilika. Hauna ya kufikiria na akili yako vile mambo itakuwa. Along vacation, watoto wamekuja nyumbani, tutakula nini? Watoto wamekuja nyumbani, tutafanya nini? Unahitaji kuachia watoto Mungu, na nitangaze ya kwamba watoto ni baraka, watoto ni baraka.
You. Jesus. Somebody lift up your hands. Najua hiyo unapitia ni yako, hiyo unapitia inakaa siri, ni confidential, hutaki kujulisha mtu, lakini julisha Yesu, julisha Yesu, julisha Yesu, julisha Yesu. Atabadilisha hiyo maji na ikakuwa divai. Atabadilisha hiyo maji na itakuwa divai. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Jesus, we bless you. Jesus, we bless you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nataka tuombe pamoja. Lift up your hands. Our Father and our Lord, in the name of Jesus, speak to men and women. Minister to them now. And I pray, dear Father, whatever they hear, let them take a step of faith, that, Lord, they may see the results. In the name of Jesus. Father God, I pray, every disease, every infirmity to melt before the presence of God now. In the name of Jesus, thou pain, wither now. Thou infirmity, wither now. I release a consuming fire to consume every work of an enemy, every disease, and every infirmity in the name of Jesus. And I declare peace to be upon each and everyone. In Jesus' name we pray. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Nataka usikie hii ukiwa tu umesimama. Ambia moto process kidogo tu kutii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu, Mungu anaanza kuprocess mambo yako. Are you hearing what I'm saying?
Yes.
When you obey the word of God, Mungu mwenyewe anaanza kuprocess mambo yako. That's the reason why Bible says usiwe tu msikiaji wa neno, usiwe tu mtu wa kusikia neno peke yake, maana ukisikia na ukose kutenda, utaenda nyumbani na stori hii, kila mtu anisikilize. Alikuwa anasema aha, tuchote maji tuweke, alafu tutest. Alikuwa tu anasema hivi, lakini ukichukua hatua na uchote maji, are you getting what I'm saying?
Yes.
Uchote maji uweke kwa mtungi na uchote tena utesti maji, kwisha, utaona mkono wa Bwana. Very simple. Kuna mtu ameelewa? Una haja ya kupata ndivi na mambo mingi, una haja ya kile Mungu anakuambia, fanya tu hivyo, then you see the results. Na mtu hajaelewa, basi naweza maliza, maana ukienda na hiyo itakusaidia. Can you occupy our seats now? In Jesus' name.